Mungu, yeye ndiye analinda watu, lakini mimi mwenyewe niko na walinzi wa binafsi. Yes, I have private security guard.
How did you start? Ulianzaje?
Kwanza kabisa nilitazama jinsi ambavyo nchi yetu iko after the Gen Z na nikagundua kwamba kuna shida, na hiyo shida ni lack of political and civic education. Wakenya wengi sana hawajui jinsi ambavyo ufisadi inawaathiri, hawajui jinsi ambavyo fedha zao zinatumika, na ni vizuri waelewe ufisadi inawaathiri namna gani, kwa sababu Mkenya akiwa pale kwenye village ama akiwa kokote ambapo alipo, akiambiwa kwamba bilioni 5 zimeibiwa, hawezi kurelate. Hata last year ama maishani mwake hajapatana na milioni 1. Kwa hivyo yeye kuelewa the impact of 5 billion si rahisi, na ndio maana huwa najaribu sana to try and break it down for Kenyans to understand. Kwa mfano, inasemekana kwamba kulitumika shilingi bilioni 14 katika kampeni ya Raila kule AUC. Ikiwa hiyo inasemekana hivyo, ikiwa kwamba hilo ni kweli, basi 14 billion inatosha kupatia 79,000 youths 150,000 shillings each to start a business.
Kunasemekana. Okay. Hata baba akauliza, mnajua what, do you know what it means 1 billion?
1 billion is 1,000 millions.
Imagine.
It's one ton. Ni 1,000 kgs of money. Kwa hivyo hizi fedha ambazo mnasikia zinaibiwa kila siku ni fedha ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako na yangu na kubadilisha hali ya afya, hali ya uchumi, kazi kwa vijana ambao wanahangaika huku nje. Kwa hivyo niliona ni vizuri niweze kutembelea miradi mbalimbali ya serikali na kuonyesha Wakenya jinsi ambavyo pesa yao inatumika, kwa sababu hii pesa ni yao. Before that Wakenya wengi hawakuwa wanaelewa kwamba kwanza wao ni walipa ushuru. Wakenya wengi wanafikiria kwamba wale wafanyikazi wa serikali milioni 1 ambao wanakatwa pesa kwenye payslip na wale wanafanya kazi kwenye private sector kama wewe wanakatwa kwenye payslip, kwamba wao tu ndio walipa ushuru. Lakini vizuri Mkenya yeyote mahali alipo aelewe kwamba ukinunua hata sigara umelipa ushuru, ukinunua kilo ya unga umelipa ushuru, ukinunua kilo ya sukari umelipa ushuru, ukilipa token ya stima ya shilingi 50, shilingi 20, 19.8 which is about 20 shillings ni ushuru. Kwa hivyo hizi fedha ni zako. Kama leo umepanda gari na umelipa nauli shilingi 100, unafaa ujue kwamba ulikuwa unafaa kulipa shilingi 70 ama 60, hiyo shilingi 30 ama 40 ni ushuru wa mafuta. Kwa hivyo Wakenya wakianza kuelewa kwamba hizi fedha ni zao, kwamba this is our money. Unajua saa zingine unasikia Wakenya wanasema ati pesa ya serikali imeibiwa. Sio pesa ya serikali, pesa yetu imeibiwa.
Pesa yetu imeibiwa.
Ni vizuri watu kuanza kujiuliza maswali. Kwa mfano, jana Mheshimiwa Rais William Ruto alichanga kanisani milioni 20. Mshahara wa rais ni milioni 1.5, 1.5 million. Kwa hivyo ni vizuri ujiulize alitoa wapi milioni 20 ya kutoa kanisani.
Si ako na biashara?
Kama ni kweli anatupenda sana, he loves Kenyans so much that amechukua pesa zake binafsi za biashara yake kutuchangia kanisa, mbona hasichangie mashule? Mbona hataki kuchangia hospitali? Mbona hataki kuchanga pesa zake binafsi kujenga barabara? Mbona hataki kuchanga pesa yake binafsi kuweka viwanda vya chai na kofi na vitu vingine ambavyo vitafaidi mwananchi? Kwa nini lazima iwe kwamba pesa yake ni ya kanisa tu?
Anapenda kanisa.
Nyingi, basi achangie kila sekta ya uchumi, kwa sababu watu wana shida. Mtu anaweza kumwabudu Mungu kutoka nyumbani, lakini atakula nini? Ataishi wapi? Atavaa nini? We can worship God even from home. We can worship God even online. Kwa hivyo mbona anaona kwamba ni maana sana, si mara yake ya kwanza fedha zote kwenda kanisani, kwa sababu nyingi ya hizi fedha ni fedha za ufisadi, na ni kana kwamba ni kujaribu kumhonga Mungu. Unaona?
Lakini utajuaje ni ufisadi? Wewe unajuaje? Rais ana pesa? Si anafanya biashara, ana kampuni mbalimbali.
Mimi nina swali kwako.
Niulize.
Senator Cherargei alisema kwamba rais alitumia 8 billion kucampaign kuwa rais. Kama ni kweli alitumia 8 billion, swali ni je, mshahara wa rais ni 1.5 million. Kwa mwaka hiyo ni kama milioni 170, si ndio? Kwa miaka 5 hiyo ni kama 140 million hapo 160 million. Kama hiyo ni kweli kwamba kwa miaka 5 anaweza kuwa ameunda milioni 160, Kwa nini alitumia bilioni 8? Why spend 8 billion to be president and earn 160 million?
Pengine kuna wafadhili, mabeshte wanamchangia.
Ni vizuri kutaka sana kuamini hivyo, lakini ni vizuri Wakenya waanze kuelewa kwamba mwaka uliopita tulikuwa na bajeti ya 3.9 trillion.
Yes.
Mwaka huu tuna bajeti ya 4.2 trillion. Kwa hiyo bajeti ya 4.2 trillion imetangazwa kwamba 3.1 trillion inaenda kwa matumizi ya kawaida, yaani kuzunguka, mafuta ya gari, kupanda ndege, kunywa chai kwa ofisi. Fedha hizo haziendi kwa maendeleo. Only 750 billion ndio inaenda kwa development. Ukiangalia jana kwenye gazeti kulikuwa na 1.3 trillion ambayo imekuwa withdrawn from the exchequer for the last 7 months. Na ukiangalia mahali hizo fedha zilitumika sio kwa maendeleo ambayo yanaweza kumhusu mwananchi wa kawaida. Ni wizi wizi bila kazi.
Nikuulize. Looking at the current parliament, magavana ambao ni vijana, tumeona Sakaja, akina Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro, the youth, you know, they are, akina Murkomen, you know, there's a youth, kuna youth, vijana wale tulikuwa tumejua. Do you think the youth can take leadership in country?
Yes, they have the numbers.
But
They have the intelligence, they have the knowledge. Shida kubwa ni vijana wengi hawataki kuingia kwenye siasa.
Why?
They don't see politics, they see politics as an old people's thing. Kwa hivyo ndio maana vijana kama mimi ambao tumeingia kwa siasa tunajaribu kuhimiza vijana. Jambo la kwanza, wachukue kitambulisho, wajisajili kuwa wapiga kura na pia wawe tayari kuwa viongozi. Wasiwe tu tayari kuwa wapiga kura peke yake, wawe tayari kuwa wabunge, wawe tayari kuwa magavana, wawe tayari kuwa maseneta. Otherwise we will always be complaining, but we will never be the solution. You are the change you want to see. Kama unaona constituency yako haiendeshwi vizuri, kuwa tayari kupigia mtu ambaye anajielewa kura ama kusimama we mwenyewe na kuwa mbunge ili uweze kurekebisha hiyo shida ambayo ipo.
You know why I'm asking? Si nimekuambia jana nikisafiri kutoka Rumba Night, Nyeri. Ndani ya matatu, some of them hawanijui, but mimi nafanya tu survey, nataka kujua vile.
Naam.
Kuna kijana mmoja akaniambia mimi sipendi politics. Nikamwangalia Gen Z, nikamuuliza, hupendi politics? So how are you guys going to change? Mnashinda mkisema hatutaki Kasongo, sijui hamtaki nini. How are you going to change things if you are not going to participate?
Youth must participate in politics if they want to see change in Kenya. Na lazima waepuke swala la ukabila kabisa na waepuke swala la ufisadi. Even the young people wenye wamemanage kuingia kwa serikali wakawa wabunge, wasitutie aibu. They should not create a lot of mistrust for young people. Kwa sababu kijana akiingia kwa uongozi, alafu pia yeye awe wa mfisadi kama wale wengine, anatutia aibu na ana discourage other Kenyans from ever trusting a young person. Kwa hivyo ni vizuri pia wale viongozi ambao wameweza kupata nafasi ya uongozi ambao ni young people, watutengenezee heshima ili watufungulie milango pia sisi tuweze kupata nafasi.
Who motivates you in leadership?
Have them.
Who motivates you? Wajua, let me tell you. Na mimi watu, for you to take your life, wewe unajua una deal na nani? You are criticizing the government.
Yeah.
Siku ile ulipelekwa DCI, by the way, ulifeel aje?
It was painful for me and for my family.
Eh? Then why you risking? Kwa nini una risk?
Vitu vingine ni kuitwa na Mwenyezi Mungu, ama at least that's how I understand it or that's what I believe. Kwa sababu nisipofanya nani atafanya? Okay? Kuna yule mtaalamu wa mitambo ambaye hupanda kwenye posti ya stima na kurekebisha nyaya za stima. Hiyo ni kazi ambayo mimi nikipewa siwezi kufanya kabisa, sana siwezi kujaribu.
Hata mimi siwezi. Kwanza mimi niko na heights, wachana na mimi kabisa.
Aya, kwa hivyo kila mtu ana role yake ya kuplay kwa hii dunia, sababu nimeanzisha mpaka chama ambayo inaitwa Inclusion of National Justice and Civic Transformation.
Eh? Ngoja kwanza.
Kwa kifupi inaitwa Inject Party of Kenya.
Hiyo ni chama. Inject Party of Kenya.
Yes.
Wewe wajua, let me tell you. Wala usijaribu kutubeba ufala hapa. Vijana usema hivyo mtaa, wanaambianga coaches usitubebe ufala.
Salale.
Nani anakufund?
Ni Wakenya.
Eh?
Ni Wakenya ambao wananifund.
Hii vitu yote unafanya, nani anakufund?
Wasikilizaji wa Radio Citizen ndio wananifund.
Eh? Eh?
Yes.
Hakuna NGO fulani, sijui Trump na nani.
Hakuna, sijapatana nayo, lakini nikipatana nayo tutazungumza nao pia tuone kama wanaweza kuchip in mahali.
Haiwezi enda hivyo. Unaweza ongea nao.
We can discuss and see. Bora wasitake kunicompromise ama kuniingiza katika ufisadi.
Okay. Lakini ukipata watu wa kukufund uko sawa.
Okay, kwangu mimi I am happy to be funded by people, lakini pia niko very careful kwa sababu kuna wakati mwingine ambao unakuwa uko na nyota ya kuleta uongozi bora na kuleta siasa ambayo ni nzuri, lakini unatafutwa na wale wafanyabiashara na wanakandarasi ambao wametengeneza fedha nyingi kutoka kwa ufisadi, na hao wanakandarasi na wafisadi wanakuwa ati ndio wana fund campaign yao. Hii inamaanisha kwamba ukikuwa kiongozi utakuwa ni mwizi wa mali ya umma na utakuwa we ni wa kuwatengenezea kandarasi ili waweze kuiba mali ya umma. Kwa hivyo ni vizuri pia kutazama fedha zako za kampeni zinatoka wapi, kwa sababu ikitoka kwa kila mtu bila kujali ni nani ama anataka nini, basi unaweza ukajiingiza kwenye mtego. Nalala kwa
Ujai imagine unaweza toka hapa upate timu wamekungoja hapa nje.
huwa inafanyika mara nyingi. Kufuatwa nafuatwa, kusikilizwa na NIS na DCI kwenye simu yangu, wananisikiza tu.
But
Saa zingine nawekewa mitego. Wakati mwingine kuliletwa jeneza ambayo iko na picha yangu kwenye mlango wangu mahali ambapo naishi. Kwa hivyo vitu kama hivyo they happen.
serious. Na uogopi?
Vitisho ni, fear is the language of the devil.
Oh.
Shetani ndiye anaishi kwa kutisha watu.
So sisi waoga ni?
Cowards will not go to heaven.
Oh, wewe usitu wewe.
Hata Biblia inasema hivyo.
Jamaa tuita cowards. Ataenda mbinguni. Why?
Nasema tu wale ambao wataogopa wataenda mbinguni.
That's according to you.
Biblia, yes, Biblia yenyewe inasema waoga hawatauona ufalme wa mbinguni.
Ah? Inasema? So kimasomaso.
Kwa hivyo lazima tuende mundu kumundu.
Wajua mimi nishaambiwa simama governor, simama senator, kijana yetu unatosha. Naambia we niko na watoto wadogo sitaki maneno.
Siasa ni ngumu sana, siwezi kuku encourage uingie kwa siasa.
Eh? Ala, wewe unaenda wewe kama hutaki kuni-encourage wewe unaenda kufanya nini?
Mi nimeumia huko, lakini mimi sitaki mwingine aumie pia kama mimi.
Eh? Okay. Give us your experience. Wakati uliitwa DCI. Wewe unajua DCI ni kusema nini?
Sikuitwa, nilikujiwa.
Zuia hapo.
Wewe unafikiria watakuita?
Ah, we achia hapo. Ulikujiwa.
Eh.
Na bado napiga mdomo hapa.
Wacha kwanza leo tena.
Na bado napiga mdomo hapa. Hebu tupumue kwanza. Mama wa baba, when you walk around.
Actually, it's every Kenyan, but mostly young people between the age of 18 and around 29, 30. That's the majority kabisa. Then there are a few others who are millennials, who are baby boomers and Gen X's, yes.
Yeah. Wewe ujuaje hii project ilistall na iliwekewa pesa fulani na kadhalika? Somebody is asking me. Ananiambia hebu muulize anajuaga aje.
Kwanza kabisa nina sources of information nyingi.
Yeah?
I run a whole office of people that gather information.
Yeah.
And this information we gather it from different places. Kwanza kabisa tunasoma bajeti. Kuna bajeti ya kitaifa na bajeti ya kila county. Tunasoma kitu ambayo inaitwa development plan ya kila county na pia ya serikali. Kisha tunakuja tunasoma the kitu ambayo inaitwa the allocations bill ambayo imeallocate pesa, ambayo tunakuja tunaangalia the budget implementation reports kutoka kwa ofisi ya control of budget. Halafu tunaangalia pia audit reports kutoka kwa Auditor General. Hiyo inatusaidia to get some information, lakini sasa kupata the real information lazima sasa tutafute wale marafiki zetu katika sekta mbalimbali na katika ofisi mbalimbali za serikali.
Okay.
Kwa hivyo unapata kama ni kitu ambacho kinahusu Ministry of Interior, tuko na rafiki ambaye atatupatia information. Kama ni kitu inahusu county government ya Nakuru, tuko na rafiki ambaye atatuambia nini inaendelea na atatutafutia stakabadhi ili tuwe sure, yani isiwe ni uvumi.
Ah. So hakuna kitu huo guess.
Hakuna kitu nimewahi guess, na ndio maana hakuna kitu nimewahi pelekwa kotini kushtakiwa kwamba nilisema uongo. Nikikwambia kwamba hospitali ya Mai Mahiu Level 4 Hospital ilikuwa imebajetiwa 158 million, na hiyo 158 million ilishalipwa mkandarasi na tayari wameweka tena another 45 million ya wizi na wameiba, na wameweka another 30 million ya wizi na wakaiba.
Ala.
I'm telling you the truth.
Hakuna figo unakosea wewe.
Hakuna figure nakosea. I'm usually very accurate kabisa.
But remember the other day, so everything unakuanga uko sure.
Kila kitu nakuanga niko na uhakika 100 kwa 100.
Hautumiwi na upinzani kupiga serikali vita wewe.
Serikali, mi mwenyewe ni mpinzani, sasa nitatumika na nani? I'm one of the leaders of opposition.
Wewe unatumiwa vibaya wewe.
Hapana, I'm one of the leaders of opposition. So labda nijitumie mimi mwenyewe vizuri kufanyia wananchi kazi na kuwaelezea mahali fedha zao zinaenda, kwa sababu juzi Mheshimiwa Rais ame launch barabara ya Ilasit, inapita mahali inaitwa Rombo, inaenda mahali inaitwa Ndarara, inatokea mpaka Njukini kule Taveta.
Vibaya.
Hiyo barabara tayari ilikuwa imewekewa 5.3 billion kitambo sana, more than 6 years ago, na hiyo 5.3 billion ikaibiwa. Sasa juzi tena amekuja ni kama sio yeye, aka launch tena hiyo hiyo barabara na tena wakaweka fedha zingine.
Lakini si yeye ama nani aliyekea hiyo pesa?
Ilikuwa ni Uhuru Kenyatta.
Uhuru mwenyewe.
Haya, hapo hapo mahali alikuwa amesimama kwa hiyo barabara kuna tomato processing plant ya Rombo ambayo ilikuwa imewekewa more than 300 million shillings, na hii ambayo inaitwa the Ewaso Nyiro South Development Authority. Hizo fedha ziliibiwa, na sasa saa hii tena wanasema wataweka fedha zingine. Yeah.
Kuna vile taifa inanufaika because you know, sorry to say, unakuwa whistleblower.
Yes.
Vile sasa umetuambia kuna pesa zilitengewa barabara mahali rais ameenda kulo.
Yes. Kulaunch 5.3 billion hiyo barabara ya Rombo Ilasit mpaka Njukini.
What can we do as a country? Tutafanya nini? Because it's one thing ni kama sema mwizi mwizi, alafu what can we do about it?
Shida ambayo iko Kenya,
Apart from wewe kusema hii stadium haijamalizwa, hii barabara haijamalizwa, and then
najua kwamba Wakenya wanafikiria kwamba shida ni viongozi, kwamba tuko na viongozi wabaya, tuko na viongozi wafisadi, lakini mimi natofautiana na Wakenya kimawazo kwa hilo jambo. Kulingana na mimi, shida ni Wakenya, sio viongozi.
Why?
The Kenyans are the employers, wao ndio waajiri, viongozi ni waajiriwa. Sasa kama mwajiri, employer, anaibiwa pesa na mwajiriwa, mfanyakazi wake, na yeye hana shida na hiyo pesa kuibiwa, na bado anapigia kura yule aliyemuibia kurudi uongozini tena, shida ni nani? Ni mwajiri ama ni mwajiriwa? Ni mwajiriwa, kwa sababu Wakenya walijua kwamba William Ruto alikuwa na tuhuma za ufisadi na bado wakamchagua kuwa rais. Walikuwa wanatarajia nini? Wakenya walijua kwamba Anne Waiguru ana tuhuma za ufisadi kutoka NYS. Wamemchagua mara mbili kuwa gavana wa Kirinyaga. Ukikutana na mwananchi kutoka Kirinyaga analalamikia utendakazi wa gavana wake, utamjibu nini? Wakenya walijua kwamba mbunge wa Nyaribari Masaba Hezron Manduku ana kesi ya ufisadi kutoka Kenya Ports Authority na wakamchagua kuwa mbunge. Pesa ya CDF ikipotea, unafaa wajibu nini?
Lakini hizo ni umesema tuhuma, mahakama haijamshtaki.
Unajua wanasiasa wote wanapelekwa mahakamani na tuhuma za ufisadi, lakini hizo kesi zinakawia mahakamani na saa zingine zikikamilika bado wanakwepa huo mtego. Kwa mfano, Waluke alipatikana na hatia na akatozwa faini na kufungwa miaka jela, lakini sasa yuko wapi? Ako bunge.
Sasa sheria, okay.
Amepigiwa kura, sasa yuko bunge.
Sasa sheria yetu ndio legevu ama nini?
Kwa hivyo ni Wakenya wenyewe ndo shida.
Kwa mfano umesema bado.
Sasa atapatikanaje na hatia kama sisi Wakenya tumempa nguvu ya kukwepa mkono wa sheria?
Haya.
Inafaa tumweke kando kwanza, tumchague mtu mwingine ambaye hana hizo tuhuma za ufisadi, yeye aende kotini kwanza a clear his name. Lakini sisi tunamchagua, alafu tunampa nguvu za urais. Mtu akishakuwa na nguvu za urais atawahi patikana na hatia kweli? Na ni koti gani itampata na hatia?
Leo hii mtu akisema wewe ni mfisadi, tukose kuchagua.
Inafaa nichunguzwe kwa umakini, nifike kotini, ijulikane kama ni kweli ama ni uongo.
Okay.
Ikishajulikana kama ni kweli ama ni uongo, ndio Wakenya waweze kuniconsider for public office. Lakini Wakenya wakiendelea kuchagua watu ambao kwa kweli ni wafisadi. Sasa kwa mfano Waluke, yeye tayari alikuwa hata ashakuwa convicted na koti kwamba ako na kesi ya ufisadi. Na saa zingine ile decisions ambazo zinafanywa kwenye koti zetu kwa kesi za ufisadi, they are absolutely ridiculous. Huyu Waititu alikuwa na kesi ya ufisadi ya 530 million. Akapigwa fine ya 50 million. How does that make sense?
What can we do?
What we can do as citizens ni kwanza sisi wenyewe tujielewe na tujing'amue, kwa sababu Wakenya sasa hivi kampeni ni kama zimeanza sasa za mwaka 2027.
Kabisa.
Na kati ya wale watu ambao Wakenya wanawashabikia sana, wengine wao ni wafisadi na Wakenya hawana shida. Kwa hivyo inamaanisha Wakenya wako tayari kumtoa Ruto ambaye ni mfisadi na kumweka mtu mwingine ambaye ni mfisadi pia kuendelea na hiyo kazi.
According to you, you believe President ni mfisadi?
Kabisa, is the most corrupt person in the Republic of Kenya.
How? How? What are your evidence? Uko na evidence?
Okay, sasa kama ni evidence ya Ruto, tuanze hapa.
Kwa sababu you know everybody, hata wewe sasa wewe ni mfisadi. Hata wakati wa Gen Z watu walisema kuna wale mlikuwa sponsored, mlikuwa mnajifanya tu kamera lakini mnakuwa funded na kadhalika. You remember that story?
Najua hivyo.
Then
Sasa Mheshimiwa Rais amepewa jukumu la kuendesha taifa. Alipochaguliwa mwaka 2022, alituahidi kwamba atapigana na ufisadi. Nili expect kwamba ufisadi ya kwanza ambaye atapigana nayo ni ile pesa ambayo iliibiwa kutoka hazina ya kitaifa siku ya uchaguzi. You know, you begin with the most immediate, sio? Siku ya uchaguzi tukiwa tumepanga line tunapiga kura, waziri wa hazina ya kitaifa pamoja na Uhuru Kenyatta walitoa shilingi bilioni 12 kutoka kwa hazina ya kitaifa, 12 billion, ambayo Yes, siko mpaka kwenye ripoti ya Auditor General ya supplementary budget of 2023-2024.
You have evidence? Eh? Nani alitoa?
The president, the office of the president together with the treasury walitoa 12 billion shillings kutoka kwa hazina ya kitaifa.
Okay.
They withdrew the way mtu ana withdraw pesa kutoka kwa M-Pesa. Wakatoa 12 billion wakasema kwamba ni ya kununua shares Jamhuri Holdings Telcom Kenya, za kununua shares kutoka Africa Trade and Development Bank na kununua shares za Africa Export Import Bank. Hiyo ni 12 billion. Iliibiwa na ikapotea, hizo shares hazikuwa inunuliwa na hiyo pesa ikapotea hivyo. Kama kweli rais alikuwa ni mtu ambaye anajali ufisadi, that could have been number one. To find where that 12 billion is, inunue hata equipment ya hospitali. Kwa sababu ukienda katika hospitali nyingi hawana equipment. Saa hii wameleta SHA, wanasema kuna maternity healthcare. Maternity healthcare inaanzia kwa level 3 hospital, nyingi hata hazina theater ya CS. Tungekuwa na 12 billion, it's enough to do 3 in every county in Kenya. 3 in every county. Sasa hizi 12 billion zikapotea, yeye mwenyewe akaingia na kukalia kiti na kukuwa rais. Angalia jinsi ambavyo kumekuwa na ufisadi tangu yeye awe rais. Wametengeneza system ya Social Health Authority ambayo wanasema ina cost 104 billion, ambayo wataalamu wenyewe wanasema it can never cost that much. Ikicost pesa nyingi kabisa ni 2 billion, lakini yake imekosa 104 billion. Inamaanisha that's 102 billion stolen and gone. Kukaja sakata ya fertilizer. Je, inawezekana kwamba uibe kiasi cha hiyo pesa kama rais mwenyewe ajui, mtu ambaye ako na control ya all systems of government and security na ako na NIS?
Lakini si walimtoa waziri alienda nyumbani.
Hakuwa, he was not willing to remove him. Wakati hata wabunge walitaka kumcensure bungeni, aliyemuokoa ni Rais William Ruto mwenyewe. Kwa hivyo in this country we have a problem. Rais William Ruto amechukua shamba ya kule Taita Taveta 2500 acres.
Ya nani?
Na mimi tayari hiyo shamba kitambo ilikuwa ni ya serikali ya Kenya.
Ya nani?
Ikachukuliwa na mbunge mzungu ambaye alikuwa kule, alikuwa anaitwa Basil Criticos.
Basi, basi.
Basil Criticos alipochukua akawa ana loan ya serikali ya one of the agencies za serikali. William Ruto akaenda kalipa a small percentage of that loan, akachukua ile shamba yote 2500 acres. Na mimi nimeenda mpaka kwa hiyo shamba na nikaiona. Sasa William Ruto naye ni mtu ana pesa.
Angetaka kuchimba bwawa ya maji na kuchimba kisima cha maji kwa shamba yake, anaweza, lakini unajua amefanya nini? Amechimba trench ambayo iko almost 2 kilometers kutoka kwa ile mto ambayo inapeleka maji Lake Jipe. Amepitisha hiyo trench kwa mashamba ya watu mpaka kwa shamba lake. Sasa uko na trench inapita kwa shamba yako.
Lakini he can invest.
Okay, mbona anapitisha trench ya maji kwa shamba ya wenyewe? This is your land.
Wenyewe wamempa ruhusa ama?
This is your land.
Yeah.
Ruto amekuja amechimba 6 meter deep trench across your land kwa sababu anatoa maji kwa mto apeleke kwake.
So who is the complainant?
Over 2 kilometers. The people of that area are complaining, but they are complaining against a president.
Wamekwambia wewe? Ulikuwa huko?
Nilikuwa kule, watu wawili tayari washafariki kwenye hiyo trench kwa sababu hiyo trench haina guardrails. Mtoto mwingine mtoto alikuwa anacheza akaanguka kwenye hiyo maji, hiyo trench ambayo Ruto amechimba ikaua mtoto. Mtu mwingine pia alikuwa na cross usiku akafa. This is your land. Hii ni nyumba yako. Nje ya nyumba yako kunapita trench ya maji.
Lakini si invest, haizi nunua shamba mahali akuwe na investment yake.
The problem with the president is grabbing public land.
Lakini hakuna mtu anali, wewe ndio unasema.
Nataka nikuulize swali lingine. Mwaka uliopita, rais alinunua ndege 6. Boeing 747. Ndege moja ni bilioni 14. 14 billion. Hizo ndege ni 6. How liquid is he? Kwani yeye ananona sisi tukikonda?
Hebu nitamtafuta.
Kwani uchumi ni mbaya kwetu sisi peke yetu?
Hebu nitamtafuta nimuulize. He's my friend, I'll ask him these questions.
How did, let him explain how he managed to buy 6 aeroplanes, Boeing 747,
Ako na ngapi? Ako na? Unazijua? Unajua kama gari number plate unasema KDN, KDR na
Boeing 747, 6 of them, each at 14 billion.
you have evidence.
14 billion times 6 ni pesa ngapi?
No, uko na mpaka number plate zao za hizo ndege.
Just imagine. Wewe umewahi sikia akiniuliza? Umewahi sikia akiteta? Wewe unaweza sema uongo kuhusu rais uachwe?
2027 unasimama wewe. Juu wewe unakaa tu mwanasiasa vile nakuona
Nitasimama kiti ya urais. Nitasimama kiti ya urais.
urais na nani?
Nitabishana naye hapa kwa hapa na William Ruto.
Wewe unajua Ruto wewe?
Nitamshinda.
Nani?
Yes. Unajua Kenya kuna kura milioni 2 na in Kenya there are 22 million votes.
Ati? Ebu Ngetich record this one. Ati utashinda nani?
Nitashinda Ruto sana asubuhi.
Wewe Matiang'i? Kwanza tuanze na watu wanaweza shinda asubuhi kidogo.
Forget about them. Let me just tell you this.
Wewe competitor wako ni Ruto.
Mimi I'm the only candidate wa Gen Z ambaye anatafuta urais, sio?
Okay. Tulikuwa tunauza Gen Z mtasimama. Sasa wewe ndio unasimama kwa Gen Z.
Mimi ndio candidate wa Gen Z kwa kiti cha urais.
Na utashinda Ruto.
Nitamshinda mbali sana. Kuna kura uchaguzi uliopita kulikuwa na kura 22 million. Out of those 22 million, 15 million votes ni za young people. If only, si ungoje uone raundi kama hata vote, ulikuwa unataka wavotie nani?
Hawakuvote. Watavote.
There was no choice.
So
This time round, the young people are going to vote. And if you want to test them, let hata ka referendum hapa sai uone.
Sahi.
Young people will vote to the last man, to the last woman.
Wewe vijana mko, ebu tuma SMS.
Saa zingine yule unayemdhania ndiye, kumbe siye.
Si.
Ukiangalia katika nchi ya Senegal, hakuna mtu ambaye alifikiria kwamba Diomaye Faye anaweza kuwa rais ama Ousmane Sonko anaweza kuwa prime minister. Kila mtu alisema ni vijana wadogo, hawawezi. Lakini walishtuka sana. Ukiangalia katika nchi ya Botswana, hawakufikiria kwamba Duma Boko ataweza kushinda hicho kiti cha urais na kubeba na kuenda nayo, kwa sababu yeye mwenyewe hata alikuwa ashawekwa jela. Ukiangalia nchi ya Malawi hapa, uangalie yule rais ambaye anaitwa Hakainde, alikuwa amewekewa kesi nyingi sana. Hata Donald Trump kule Marekani, kabla yeye kuchaguliwa rais alikuwa na kesi ngapi kotini? 24 kotini, na akashinda. Kwa hivyo hii mchezo ya siasa hii, if they think that the young people are few, they are about to find out. They are about to find out.
Morara Kebaso yuko hapa.
Watu milioni 10, hata tuseme 5 million hawatatokea, 10 million wapige. Kuna any of those four wenye wako na chance kweli?
You want to mean Gen Z will only vote for Gen Z? Hawezi votia watu wengine?
Itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wengi wao wameshakuwa kwenye uongozi na washaonyesha kwamba hawezi kuleta mabadiliko, na Gen Z wanataka mabadiliko na hawajali kabila.
Yeah? Gen Z uko sure?
Hawajali kabila kabisa, they are tribeless. Hawajali kabila.
And faceless.
No, they have a face. They have a face, but they are tribeless.
Si mlisema nyinyi ni faceless.
Hapana, hiyo hatukusema faceless.
Sasa kuna face.
Wakati huo tulisema tribeless, partyless.
Oh, lakini si faceless. They have a face.
Na hapana. Saa hizi wako na chama na wako na kiongozi.
Lakini wakati wa Gen Z kuna wale walisema kuna wasaliti.
Naam.
Nyinyi ndio wasaliti. Walisema kuna watu walikuwa wanatumia Gen Z vibaya.
Unajua inafaa pia ijulikane kwamba serikali pia imeinvest sana katika propaganda. Kwamba kuna vijana pia ambao kwa sababu ya kukosa kazi wamechukuliwa na watu kama kina Itumbi, na fedha nyingi sana za serikali zinatumika katika mitandao ya kijamii kujaribu kudrive narrative ambayo ita discourage vijana, ambayo itawavunja moyo, ambayo itawafanya wasiamini ama wasiwe na imani kwa viongozi wao. Lakini hiyo itaisha because the truth never fails and falsehoods will always fall.
MCA.
Hapana.
Huh?
Kuna wale Gen Z ambao watasimama MCA.
President. Do you know what it means to fund a presidential campaign wewe? Mara usijaribu kutupima.
Lakini up to now.
Do you know what it means to fund a presidential campaign? You have money.
Lakini do you also know that money is not everything? That there are people who won elections without money.
But utatembea aje wewe una chopa? Umeniambia Ruto ako na ngapi?
Si lazima niwe na chopa.
Utakuwa unatumia nini?
Kama tunahitaji kufika Mombasa, nikifika na SGR na mwingine afike na chopa, sisi wote tumefika.
We?
Si nitajaza ma-Gen Z SGR mzima.
Oh, have you ever imagined a budget?
We will hijack the SGR, tujaze Gen Z ndani, hata hatutalipa mpaka Mombasa.
Wewe unanipima wewe.
Itakuwa kampeni ya ajabu sana.
Wewe unafikiri?
Mimi hata pesa ya posta sihitaji, kwa sababu Gen Zs, mimi nitatengeneza posta, nitaweka kwa Facebook yangu, kwa Instagram na kwa Twitter. Gen Zs watachukua, kila mmoja atakuwa anaingia kwa cyber iliyo karibu naye, ana print, ananiwekea kwa posti ya stima.
So you don't need to kwenda kwa mikutano kwa Tononoka, Bukhungu Stadium, utaenda?
No, mikutano lazima nitaenda. Hata saa hii naenda mikutano. Lakini sio lazima nifike na ndege. Nitafika kwa njia yoyote ile.
Wewe unaona baba ako Mombasa, anatoka Turkana, ako Kakamega. Wewe unafikiri ni rahisi?
Si kwa sababu anatumia pesa yetu ya ufisadi, pesa ya mahospitali, pesa ya shule, pesa ya mabarabara.
Hapana. Baba. Wewe umesema baba ni mfisadi pia?
Si ndio? Si wanafanya kazi na Ruto? Kwani jana kwenye gazeti page 1, 1.3 trillion withdrawn from the exchequer. 1.3 trillion. Waziri wa hazina ya kitaifa Treasury ni nani? John Mbadi, right hand man wa Raila. Fisadi, anajidanganya.
Wewe baba ni mweupe kama pamba. Hujaisikia story?
Watu husema hivyo, lakini itabidi sasa tuwe serious, eh?
That.
Itabidi sasa tuanze kuwa serious, tuseme ukweli ya kwamba hatutaki mambo ya ufisadi kabisa. Na kama baba alipigania hii nchi lakini amefika mahali ameanza kupotoka, itabidi pia sisi tumpotoke.
But has he done a good job? Give it credit.
Wakati wake alifanyanga kazi kitambo, siku hizi ako biashara.
Biashara ya?
Siku hizi Raila ako biashara, ako busy.
Gani? Biashara gani?
Si ado, si kuuza watu kupata pesa.
Aje.
He uses his influence to get into handshakes. Anapewa pesa na anapewa positions kwa serikali, kwa ministries ambazo anatumia pia yeye kupata kandarasi na kupata pesa. Siku hizi hapiganii wananchi, baba anapigania wananchi siku hizi kweli? Wewe anakupigania?
Lakini mlisema atulie. Hivi Gen Z mkamwambia baba usijaribu, tulia.
Na mbona hakutulia?
Si alitulia?
Alienda kwa Ruto.
Akawaachia.
Alienda kwa Ruto. Hakutulia. Angetulia tungempanga. Lakini yeye akawa na tamaa.
Sasa mtampanga.
Unajua njia mbili zilimshinda fisi.
Lakini mmesema atoke, hamtaki si nyinyi ndio mlikuwa mnatuma vitu kwa mtandao wa Gen Z mkiambia mataifa ya Afrika si vote baba arudi nyumbani atupiganie.
Na si alipoteza.
Si Gen Z. Sasa alafu mnasema ati apiganie?
Sisi hatukusema arudi nyumbani atupiganie.
Mlisema?
Tulisema asipigiwe kura kwa sababu yeye ni msaliti.
Aje. Wewe unajua baba amepigania nchi we.
Msaliti wa itikadi. Unajua kuna kitu moja unafaa kuelewa. Mimi sikatai kwamba baba aliwahi kupigania nchi. Sikatai kabisa. Lakini saa hii ako biashara.
So wewe ndio unapigania nchi?
Kwa saa hii ni mimi napigania nchi. Baba ako biashara kabisa.
Wewe unaweza ita maandamano hii town kweli kama ile ya baba? Wewe.
Wewe ukikompea maandamano ya baba na ya Gen Z, gani ilikuwa moto?
So wewe ndio kiongozi.
Baba amewahi ingia parliament, lakini si Gen Z wangu aliingia bunge. Kwa hivyo mimi na baba nani hatari?
Can you have a good day? Bye.
Governance.
Okay.
We want an end to corruption. We want accountability. We want quality healthcare. We want good roads. We want good education.
Okay.
And we are not begging. We are ready to fight for it.
If Ruto can offer that, are you guys ready to vote for him?
He can't offer that.
Why?
You can't offer that with corruption.
Why are you disqualifying him na bado?
Sasa utaiba pesa ufanye maendeleo na nini? Shule utajenga na nini kama pesa ya shule umeiba?
Nyinyi vijana mmeharibika.
650 billion of our budget goes to education every year.
Yeah, yes.
650 billion. 650 billion is 650,000 millions. Ukiamua kubeba hiyo pesa na lori, you need 325 lorries
Eh? Wewe ushafanya calculation mpaka wewe ushaijaza moja wewe.
to carry that money. 325 lorries.
Wewe ushaijaza moja.
I know the weight of a million is around 1 kg. So you are talking about 625 tons of money. That's the, if 650 billion goes to our education every year, wewe ukiangalia the quality of our education inakaa kama 60-50 billion.
Yes. How many, umesema truck ngapi?
Most of that money is stolen. 650 billion is what is invested in education every year from our budget.
But the quality?
But all the money is stolen. Angalia, enda Kenyatta University sahi. Broken tiles, some lights are not working, shamba ya serikali is being grabbed.
Wewe umesoma wapi? Wewe umesoma KU?
Kenyatta University.
Wewe ni mtu wa KU.
Kwa hivyo naijua vizuri. Enda Moi University. Moi University, shamba ya university has been grabbed.
Hiyo ni yangu sasa. Mimi nilikuwa Moi. Eh?
Imekuwa grabbed. Leadership management iko na wrangles. Enda University of Nairobi. The management is in wrangles, it is in shambles. Enda Technical University of Kenya.
Two.
The same. Education is failing. And most of the people wenye wako kwenye university sahi, they are studying for a course that the job doesn't exist in the market. Watu wako darasani wanasomea kuwa wahandisi na hakuna kazi za wahandisi kwa sababu uchumi unashuka, si unapanda.
Wewe ulisomea nini? Wewe ulisomea?
Nisomea kuwa wakili.
Wakili. Okay.
Who makes furniture? Ingekuwa kazi ipo, ningekuwa wakili.
Okay.
Lakini kwa sababu kuna shida, mawakili wamelala sasa kwa nyasi pale Jeevanjee, wengine wamelala kwa nyasi pale Uhuru Park bila kazi, na ni wakili mzima kabisa.
Kamwa? Eh. So wewe ni seremala?
Mimi ni seremala, natengeneza samani na vyombo vya kukalia.
Ah. Wacha tu. Lakini kuna watu wanasema hii ni project ya Gachagua.
Na si ni sawa?
Eh? Ati ni sawa?
Gachagua wako na si ndio?
Hapana.
Hakuna shida. Mwenye anasema aseme tu. Tutapatana kwa debe. Si Gachagua wako na kura milioni 4.
Eh?
Kama mimi ni project yake si ni sawa tu.
Ala. Hata huwezi kataa.
Mimi siwezi kuwa nikawa project ya mtu, lakini wakisema mimi ni project ya Gachagua, bas nataka niwaambie Wakenya wote kutoka Mount Kenya, Morara, project ya Gachagua, kura zenu milioni 4 mshajua mahali mtaweka.
Eh. Morara enda nyumbani.
Radio Citizen.
Radio.